Haleluya. Basi tunapoenda kumaliza mwezi wa kumaanisha, leo tutakuwa na somo zuri sana. Sema somo zuri sana. Mwambie jirani yako somo zuri sana. Alafu baadaye tutaomba. Amen. Somo lenyewe linasema usifungue milango ya kinywa chako kusema mambo yako. Usifungue milango ya kinywa chako kusema mambo ya, maana yake utunze siri. Ni heri kukaa kimya kuliko kusema. Haleluya. Tutaangalia kwenye Biblia hapa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 32 mstari wa 31. Sorry. Yeah. Haleluya. Tuanze nani? Tuanze kitabu cha Isaya 39, alafu tutaenda kitabu cha Isaya 39, alafu tutaenda kitabu cha Mambo ya Nyakati na Wafalme pia. Au tuanze Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 12. Maana habari hii aliandika Isaya akaihamisha, akaandika kwenye kitabu chake. Wafalme sura ya 20 mstari wa 12. Uone madhara ya mtu kueleza mambo yake pasipo kujua kwamba ametegewa. Matatizo mengi ambayo ulionayo yalianzia pale ulipoanza kueleza mambo yako. Wengine ndoto zao, wengine mipango yao, wengine wakakaribisha wageni wakawafikisha mpaka vyumbani wanakolala, kuwaonyesha mikufu, mavazi na thamani walizonazo. Ule mstari wa 12, wakati huo huo mtu mwingine anisomee. Chukua maiki asome kwa sauti. We mwanachuo. Mwanachuo, chukua maiki. 12 ufike mpaka mwisho hapo. Mwanachuo.
Sioni vizuri.
Macho yameisha nani?
Macho kidogo yame
Au maisha kumulikia hapo. Washa, washa hii.
hapa sawa. Wakati huo
Washa tu. Wakati huo
Moredeki
basi ngoja nisome mwenyewe. Macho we bado mdogo hivi umesha makufa macho. Wakati huo Merodaki Baradani mwana wa Baradani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyote vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake.
Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake wote. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana uliolifanya ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu? Basi mambo yote ya Hezekia yaliyosalia na ushujaa wake wote, tena aliyoyafanya birika na mfereji, akaleta maji ndani ya mji, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Hezekia akalala na baba zake, na Manase mwanawe akatawala mahali pake. Tuone hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 31. Walakini kwa habari ya wajumbe wa wakuu wa Babeli waliotumwa kwake kuuliza ajabu iliyofanywa katika nchi, Mungu akamwacha ili amjaribu, ili kwamba ayajue yote yaliyokuwemo moyoni mwake. Basi mambo yote ya Hezekia yaliyosalia na matendo yake mema, tazama, yaliandikwa katika maono ya Isaya nabii mwana wa Amozi katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Hezekia akalala na babaze, wakamzika mahali pa kupandia makaburi ya wana wa Daudi. Nao Yuda wote na wenyeji wa Yerusalemu wakamfanyia heshima alipokufa. Na Manase mwanawe akatawala mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatutaki kusema mambo yetu? Mara zote vita vinaanza pale mtu anapoanza kusema mambo yake. Kushindwa kwetu ni pale ambapo tunaachia wazi maungo yetu, hasa kinywa. Tunapofungua kinywa chetu kueleza mambo yetu, mipango tulionayo, malengo tulionayo, maono tulionayo, basi adui hupata nafasi ya kutupiga kirahisi. Wengi tumepigwa kwa sababu ya kufungua malango ya vinywa vyetu. Haleluya. Ndoa za watu zimevunjika kwa sababu ya kufungua malango ya vinywa vyao kuelezea mambo yao. Kwa nini tunaacha wazi malango Ya maungo yetu. Ni pale ambapo tunadhani ni salama. Biblia inasema wasemapo amani amani, ndipo uharibifu uwajiliapo. Kumbe uharibifu unaweza kuja wakati unaiona amani. Narudia, uharibifu unaweza ukaja unapoiona amani. Watu wengi wanapojiona salama, hawaumwi, hawana njaa, hawana tatizo, wanaachia milango yao wazi. Na hasa wakati wa mafanikio, watu wengi huanza kuinuka na kujivuna na kuwaambia watu ufahari wao. Na hasa waliookoka wakishafanikiwa kidogo, wanataka mambo yao wayaweke wazi. Kwa mfano, tuna mitandao. Kila siku unajianika kwenye mitandao, unaposti huko unakunywa pombe au unakunywa bia au unakunywa nini, uko kwenye starehe zako unaposti. Umetoka na rafiki yako unaposti. Unafanya hivi, unafanya hivi. Ni kuachia maungo yako wazi kwa adui. Mambo yako yoyote ya siri hutaki kumwambia mtu yeyote. Haleluya. Hata kama umefanikiwa usimwambie mtu mafanikio yako. Wengi wameumia kwa sababu wanapenda kusema. Na hasa sisi watumishi wa Mungu mara nyingi huwa hatuweki akiba ya maneno pale tunapokuwa tunawashauri watu. Na wakati mwingine tunaweza tukatolea mifano, kumbe mtu anakuja kupata hali ya fadhaiko, anaona kama mambo yake yamesemwa. Tayari adui anaanza kupata nafasi ya kuanza kukushambulia pale unaposikia fadhaa juu ya jambo lako likisemwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri Biblia hapo utaona mfalme Hezekia analetewa ujumbe na nabii Isaya kwamba kwa sababu wewe uliamua kuonyesha ufahari wako na nguvu zako na mahali pa kuweka silaha zako, hazina za silaha zilipo, fedha ilipo na vitu vyako vyote vya ndani ukawaonyesha, vitu vyote hivi vitakuja kutwaliwa au kuchukuliwa, na watoto utakao wazaa watakwenda kuwa matowashi, yani kuwa watumishi kwenye nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yanaanzia pale ambapo mtu unaanza kujifungua, kufunguka, kuambia watu mambo yako. Hata magonjwa mengi yanatokana na kusema. Anguko la uchumi linaanzia kwenye kusema. Unaanza kuambia, mimi sasa hivi nina pesa, mimi sina shida, sina matatizo, nyumbani kwangu mambo yako sawa sawa. Adui ndio anapata nafasi ya kuanza kukushambulia. Wengi tumesema mambo yetu, wengi hatunyamazi, wengi hatukai kimya, tunaruhusu adui ili atuonee. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi tulionayo yamesababishwa na kuwaambia kila mtu. Sio kila mtu unayemuona, hata mama yako sio kila kitu unaweza ukamwambia. Watu wengi wamesema mambo yao hata kwa wazazi wao, ndipo adui anapata mlango wa kukuchapa. Haleluya. Leo jifunze kukaa kimya. Tunapomaliza mwezi huu wa kumaanisha, na tumeshaomba Jumapili maombi ya kabla kwa ajili ya mwezi wa Mungu kutuonyesha nguvu zake na uweza wake. Kuna mambo ambayo Mungu anataka uyafanye kuwa siri yako mpaka pale ambapo utakuwa umefanikiwa. Ukianza kufanya ndipo useme. Usiseme kabla hujafanya. Kwa mfano habari ya kuchumbiwa. Watu wengi ndoa zao zimekufa katika hali ya uchumba. Hata kabla hajatolewa mahali ameshaanza kuambia watu, anajiposti kwenye mitandao. Adui mara moja anaanza kushambulia. Jambo lako la siri usimwambie mtu. Nyamaza kimya. Unyamaze, jifunze kukaa kimya. Kwa sababu adui atapata nafasi kwa sababu umeachia maungo yako. Ukiachia maungo yako wazi ni rahisi kupigwa. Watu wengi wamepigwa kwa sababu walianza kueleza mambo yao. Si kila jambo unaweza ukamwambia mtu. Sio kila jambo unaweza ukamwambia hata baba yako au mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni za kiintelijensia, hata kama ni baba yako au mama yako, hutaki kumwambia chochote kinachokuhusu wewe.
Haleluya. Na sisi wana wa Mungu tuliozaliwa mara ya pili, ni kama unavyoona walioajiriwa kwenye masuala hayo ya usalama, hatutaki kuwaambia watu. Si kila mtu mwema kwako. Si kila mtu mwema. Sio kasema mimi nakuchonganisha na mama yako, wewe endelea kubwabwaja tu. Ukipata mchumba kaa kimya mpaka atakapomaliza kulipa mahali, mpaka pale ambapo mtafunga ndoa utatoa ushuhuda. Kabla hujalipiwa mahali umeshaanza kutamba. Hey, unaona hata Kasimu amenunulia mimi. Hey, sasa hivi mimi naenda kuolewa na kila siku ananitumia hela. Imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna watu wa Mungu wengi wanahangaika makanisani wakitafuta miujiza ili mambo yao yakae sawa sawa, kumbe wao walifungua maungo yao. Usifungue kinywa chako kueleza mambo yako. Mwangalie huyo mfalme Hezekia. Yeye aliposikia wageni wanakuja, alifurahia kuja kuwaonyesha fahari yake na nguvu alizonazo na utajiri alionao. Kwanza wao walijua kabisa huyu mtu alikuwa anaumwa, aliyemuombea ni Isaya na akapona, na Mungu akamuongezea umri wa kuishi. Baada ya wageni kufika nyumbani kwake na kuanza kujivua, kuwaonyesha kila kitu, ndio ulikuwa mwisho wake. Biblia inasema akalala na mwanae Manase akatawala. Vitu vyote vikachukuliwa kwenye nyumba yake vikapelekwa Babeli. Maana yake nchi ilihusuliwa kwa sababu mfalme alikosa busara na hekima. Leo Tanzania kuna makelele mengi. Unafikiri haya makelele yamesababishwa na nini? Mfalme anapokwenda kujiuza kwa mtu, kujieleza, jamani, hali ya uchumi kwetu ni mbaya sana, sijui mnanisaidiaje? Anasema kukusaidia tu, wewe tupe hiki, kwisha habari yake. Utabaki na jina tu la cheo, lakini Mungu alishakuacha. Biblia inasema Mungu akamua. Mmesoma pale Mungu alifanyaje? Lakini si aliendelea kuitwa mfalme? Ni kwa sababu alifanya makosa. Wengi tumefanya makosa, na ndio maana matatizo hayajaisha. Matatizo hayajaisha kwa sababu ulifanya makosa na hukujua kwamba makosa hayo umefanya, na uliona ni kawaida tu, kawaida tu. Ndoa yako imekufa, biashara yako imekufa, unafungua kinywa chako unaeleza watu. Si kila mtu humu kanisani unaweza ukafikiri akawa mama kwako au akawa rafiki kwako. Amen. Na hasa nawaambiaga watu wanaosimama hapa madhabahuni, yaani kama unasimama madhabahuni, chunga sana mdomo wako. Chunga. Ehe, uwe na akiba ya maneno. Mimi vitu vingi huwa siwaambiagi. Ninafanya ndipo nawaambia. Kwa sababu nikisema kabla sijaanza, kuna wengine hawatakubali na adui atapitia hapo. Sio kwamba hawapendi, lakini adui anaweza akawatumia wakaanza kuhoji. Hivi kweli baba anaweza hii? Anaweza. Unapoanza kuhoji na wewe uko ndani ya nyumba, maana yako unaipunguza nguvu kile nilichokuwa nakiona. Tayari ishara inaanza kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unyamaze? Kwa nini ukae kimya? Vita vinaanzishwa na mtu mwenyewe. Vita ulionayo ulianzisha wewe mwenyewe. Na adui anapoona umeachia maungo yako, ni rahisi kukutwanga risasi. Kunyamaza ni sawasawa na kujifunika nguo zinazoweza kuzuia risasi au mashambulizi. Kunyamaza ni ushindi. Sema kunyamaza ni ushindi. Au kukaa kimya ni ushindi. Washindi wote hunyamaza pale wanapomaliza vita, ndipo wanapopiga kelele. Haleluya. Usianze kupiga kelele kabla hujashinda. Biblia inasema usijisifu kama avaaye wakati umevua. Avuaye anajisifu kama avaaye. Na watu wengi wanapenda kujisifu kabla hawajavaa. Wanaachia maungo yao, adui anawachapa.
Si kila rafiki unaweza ukamwambia kila kitu. Kuna mtu mmoja, mama mmoja alikuwa anawasimulia kila ambacho mume wake anamfanyia. Akinunuliwa nguo analeta zote, na marafiki zake na mashoga anawapeleka mpaka chumbani. Njoo muone baba fulani kaniletea vitenge jamani na ganga. Mpaka na mambo ya sirini ya kitandani anawaambia. Jamani baba ya baba fulani, yeah. Anacheza kama nani Ronaldo. Wale mashoga zake wakasema kama ananunuliwa vitenge namna hii, zawadi kede kede namna hii, alafu na mpira wa miguu anaujua, tunataka na sisi tukacheze. Ndio ulikuwa mwisho. Alijivua akaachia maungo yake. Haleluya. Matatizo yenu ni kwa sababu mlifungua vinywa. Sema hapana. Wakati ni kweli eh? Haleluya. Usifungue kinywa chako kusema mambo yako. Hii ni namna ya kutunza siri zako. Siri zako ni za muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu usipotunza siri zako utapata mashambulizi mengi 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 sana. Kwa hivyo ulinzi wako ni kunyamaza. Ulinzi wako ni kukaa kimya. Huyu mama kama asingekuwa anajianika mambo yake, maana yake hata ndoa yake isingekufa. Wale wale ambao walikuwa ni mashoga zake, anawaambia siri za chumbani kwake na vitu anavyopewa na mume wake, ndoa yake isingekufa. Na nimeshawafundisha, acha urafiki wa kitumbafu. Yaani usije ukadhani yule unayedhani ni rafiki yako ukafikiri atakuacha. Anaweza akasababisha ufukuzwe kazi, anaweza akasababisha uachwe, anaweza akasababisha upoteze haki zako. Tulipokuwa tunaomba maombi ya kusii, nilisema hivi, tunaomba maombi ya kusii na kumbembeleza Mungu ili Mungu atupe haki zile ambazo Mungu ameziahidi kwetu. Si kwamba Mungu hajui, lakini anajua watoto wake watakapomwendea wakamweleza kwa upole, Mungu yuko tayari kuwajibu au kuwasikia. Haleluya. Kwa tunaona habari za mfalme Hezekia, na ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya 39 kuanzia mstari wa kwanza mpaka huko mstari wa 6, utaona maneno haya Isaya anaendelea kuyaandika. Na Biblia inasema nabii Isaya aliandika kwenye vitabu vyake vya wafalme. Ina maana aliyeandika kitabu cha wafalme na mambo ya nyakati alikuwa Isaya. Na ndio maana unakuta anaandika habari za wafalme na hata huku anaeleza mambo ambayo yalitokea hapo mwanzo. Mojawapo ya mambo muhimu sana ya kivita ambayo kila mwanadamu aliyeokoka au mtu wa Mungu yeyote aliyeokoka ni kuhakikisha adui ajui siri yako yoyote. Mwambie jirani yako, siri ya vita au siri ya kushinda vita ni adui kutokujua siri zako. Haleluya. Siri ya nguvu ya ushindi ni kutokujua uweza wako ulionao. Haleluya. Mimi mtu anaweza akaniona hivi. Amen. Unaniona hivi hivi kawaida, nimevaa nguo za kawaida, casual dress, sina mataitai, sitishi mtu. Mtu anaweza akaniona kawaida kwa sababu hajui uwezo nilionao au nguvu zangu nilizo. Haleluya. Watu wengi wanataka wajulikane uweza walionao na nguvu walizo. Kwa hiyo siri ya ushindi ni adui asijue siri zako na asijue uwezo ulionao. Udhaifu wako unapouonesha au unapoutoa nje, tayari umepigwa. Tayari umefanyaje? Umepigwa. Nataka niseme, Ukitaka kujua ninamaanisha nini katika hili somo ninalokufundisha, anguko kubwa ambalo alilipata Samsoni. Mnamkumbuka Samsoni na Delila? Mnakumbuka? Samsoni alimwambia, siri ya nguvu zangu iko hapa, mtu akikata nywele zangu tayari nimeshashindwa. Na kweli yule mama alimbembeleza mpaka akalala usingizi. Naona alimpa kitu cha nguvu. Mnakifahamu kitu cha nguvu? Alipopewa kitu cha nguvu, maana yake alisema siri yake, akamwambia nipe basi, akapewa. Kakatwa nywele, mchezo ukaisha. Sisi adui anaweza kutubembeleza kwa namna moja ama nyingine, kupitia kwa marafiki. Amen. Kwa hivyo adui akijua nguvu zako, kama Delila alivyojua nguvu za Samsoni, ilikuwa mwisho. Vita nyingi sana ambazo Wakristo wa Mungu wameshindwa, sio kwa sababu nguvu zao ni ndogo, sio kwa sababu hawamjui Mungu, sio kwa sababu hawajui kupigana na nguvu zimepungua. La hasha, ni kwa sababu, sema ni kwa sababu tumesema maneno yetu, tumesema mambo yetu. Amen. Kwa hivyo masuala yanayohusiana na masuala ya usalama wowote wa mtu ndio siri yake. Unaposikia serikali ni siri, siri sio serikali, siri. Na kila mtu anatakiwa awe na siri zake binafsi. Usionyeshe udhaifu wako. Amen. Kwa hivyo mambo mengi yaliyosababisha tushindwe ni kwa sababu tunaeleza mambo yetu. Ndoa zimeanguka, biashara zimekufa, unaanza kuwaeleza watu wako siri zako. Nataka niseme, mwana wa Mungu, vita ulionayo leo si kwamba nguvu za kupigana zimeisha. Ulifungua mlango wa mdomo wako, mlango wa kinywa chako, na vita husika ikaanza kukupiga au kukushambulia. Kwa hiyo maneno ni kichocheo. Sema maneno ni kichocheo cha kushambuliwa. Na ndio maana mara nyingi hatutakiwi kwa lugha ya Kiingereza to confront, yani unajibizana na mtu. Kwa mfano mtu akikuchokoza, kaa kimya. Ukimjibu umempa nguvu ya kukupiga. Haleluya. Ukimjibu umempa nguvu ya kufanyaje? Kukupiga. Na watu wa Mungu wengi ndio maana unawakuta kanisani hawamo. Leo yumo, kesho tu akipata jambo dogo, kwa sababu alikuwa anasema, watu wakamjua alivyo na udhaifu wake. Haleluya. Mtu akishajua udhaifu wake atakudharau. Na unaweza ukajifanya mgumu sana, lakini ukawa laini kuliko siagi kwenye jambo dogo. Ni bora uwe mgumu kwenye jambo dogo kuliko kwenye jambo gumu. Sio, mnanielewa? Kwa adui anaweza akashinda vita yako au akakushinda kwa sababu ulifungua mlango wa maneno. Maneno yanasababisha magonjwa, maneno yanasababisha vita kuendelea au migogoro kuendelea, matatizo kuendelea kwenye maisha yetu. Ukiona hapa mfalme anaandikiwa habari za yeye kukosea, na wafalme wengi wa dunia wanapinduliwa kwa sababu ya kuamini kila mtu na pia kutokusikiliza ushauri wa Mungu au ushauri wa watu wa Mungu. Tumeona kuna mapinduzi katika nchi tatu mfululizo. Wanapomaliza uchaguzi, jeshi linachukua nchi. Haleluya. Ngoja niseme, maungo yako ukiyaweka wazi, adui yako anaweza akakupiga kirahisi.
Ninapozungumzia maungo, wewe unafikiri kuvua nguo. Hapana. Kinywa ndicho maungo yenyewe. Mtu alivyo ni yale yanayozungumzwa kulingana na jinsi alivyo. Haleluya. Ukiamini kila mtu unapigwa kirahisi. Na nimeona hata kanisani humu wanapenda sana kuambia ukiwa madhabahuni huku au unatumika madhabahuni, chunga sana maneno yako. Unapoongea lazima uweke akiba ya nini? Na unapoingia hata kwenye nyumba ya Mungu, ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza anasema tunza mguu wako uingiapo nyumbani kwa nani? Wewe unafikiri anazungumza mguu? Hapa. Domo. Funga hilo domo. Funga mdomo. Kaa kimya. Mambo ya siri ni ya kwako. Hakuna mtu anayetakiwa kujua mambo yako ya siri. Sizuii kwamba usiwaambie watu au washirikishe watumishi wa Mungu. Alikuwa ananiambia huyu binti hapa huko Iringa, si Dodoma alikokuwa, anaenda kumwambia, anamwambia mimi nimeota nikiwa shule darasa la 7 niko nini. Anamwambia unatakiwa kuendelea kusoma. Sasa unakuta mchungaji wa namna ile atakuongoza kweli? Hajui maana ya tafsiri ya mtu mzima umeshazaa mtoto, unaambiwa uko darasa la 7, unaambiwa eti unatakiwa usome. Kumbe uko nyuma ya viwango vyako. Na huyu anaweza akasema sijui nirudi kusoma manake nimeshauriwa na mchungaji. Ukirudi kusoma ndio imeisha. Kumbe uko nje ya viwango vyako, hujafika kwenye viwango vile, ulitakiwa kwenye viwango vingine, unabaki pale pale. Unapiga mark time. Unapiga nini? Na watu wengi wanapiga mark time kwa sababu hawajui chanzo cha matatizo yao ni nani. Kumbe ni yeye mwenyewe. Anguko lako ni wewe mwenyewe. Kuachana na mke wako ni wewe mwenyewe. Kuachana na mume wako ni wewe mwenyewe, kwa sababu ulifungua malango au ulifungua viungo vyako. Haleluya. Siri ya kudumu kwenye jambo lolote, siri ya kudumu kwenye jambo lolote unalolifanya ni kutoambia watu jinsi ulivyofanikiwa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, fundi mmoja mtaalamu wa jambo fulani alikuwa akiitwa kwenda kutengeneza vifaa, anasubiri tajiri hayupo wala wafanyakazi hawapo. Anaambia mimi nitafanya kwa wakati wangu, nendeni, mimi nitafanya, mkirudi mtakuta kitu changu kimekamilika. Anatengeneza peke yake, anamaliza, anamuita bosi, njoo, anawasha ili usijue siri. Kwa mfano hata vitu hivi vyote hivi unavyoviona, ndio maana vina kodi namba zake. Hizi kodi namba ni siri yao, ili usiweze kuvitengeneza. Na sisi lazima tuwe na kodi namba ambazo zinazuia mtu asijue kile unachokifanya. Haleluya. Mimi nimefatwa sana. Walikuwa wanamtumia mama mmoja hapa mjini, mtumishi wa Mungu, sitaki nimtaje. Alikuwa anapika kuku ananiletea mzima, supu kila siku, yaliyopewa kazi ya kunifuata mimi. Salijua mimi sina mke, sina mtu wa kunipikia. Kwa napikiwa, inakuja hotpot imejaa kuku zima, ndizi, viazi, nini na chai na mayai. Alafu mimi ninawaita wale wafanyakazi redioni, jamani, msosi tayari. Piga msosi, vyombo atavikuta hapa, imeisha. Siku moja akaja ofisini akaniuliza, hivi we baba, mbona wewe uchangamani na wenzio? Nikasema kwa kweli sijapata kibali. Sijapata kibali.
Kwa sababu nilipokuja sikuambiwa niende kuchangamana nao. Mimi nimekuja kutafuta. Sasa nikipata kile ninachokitafuta basi nitakuja kuchangamana nao. Siku nyingine akaniletea pesa. Nilikuwa nimeketi kwenye kiti akanikumbatia. Ndio siku nimepata ajali. Siku ya Jumatano yake ilikuwa tarehe 17 ndio nikapata ajali. Na nilijua kwa sababu alichukua muda mrefu bila kuja akiandaa mashambulizi. Haleluya. Siku alipokuja alikuwa amejikamilisha na majini. Fikiria ni mtu anayetaja jina la Yesu. Ni mhubiri na wengine amewatoa mpaka na kanisani humu wamemfuata. Lakini alikuwa anatumiwa kama bomu la kujitoa muhanga. Akaniambia, kwani wewe unaishishije? Nikamwambia naishi hivyo hivyo, mimi toashi. Naelewa maana ya toashi? Maana huko hakufanyi kazi vizuri. Kwa adui atataka kujua mambo yako. Msipende kufungua maungo yenu au milango ya vinywa vyenu kuongea mambo yenu. Wamefanya mbinu zote, lakini walimtumia yule. Pamoja kwamba nilipata ajali, sikufa kwa sababu Mungu alizuia kile kilichokuwa kimekusudiwa nife. Na bado aliniambia, yani baba, yani mbona uzeeki? Nipe siri yako. Sasa unataka nini nikwambie nini? Mimi nikwambie nini? Sizeeki ni Mungu mimi mwenyewe ndiye asiyeruhusu nizeeke. Haleluya. Wana wa Mungu tuna kazi kubwa sana. Tuna nini? Ndio maana walokole wengi hawawezi kudumu kwenye imani kwa sababu midomo yao imekaa kama ya chuchunge. Yuko samaki kule pwani anaitwa chuchunge, anakaaga mdomo ameachama tu. Kwani ukinyamaza au kakaa kimya juu ya jambo lako, vitu vyako ficha. Fanya nini? Hata nguo ficha. Mtu mwingine ni pesa zako kana nini na mimi nitinge. Akikavaa unaondoka na nuksi. Ukikatia kwenye nguo yako, kwenye mwili wako, kuisha habari yako. Na anaweza akakuomba pesa makusudi. Anakuomba pesa, anakuambia niazime kidogo hapo hela, nina shida ya hela. Kumbe hana shida ya hela, anataka akumalize kupitia kwenye mikono yako. Unapompa hivi, imeisha. Juzi juzi hapa mtu mmoja wa serikali mkubwa tu alinipigia simu, na kumbe alikuwa na mwanangu, ni bosi wangu, bosi wa mwanangu. Baba hapo naomba nitumie 20,000 na dharura. Nikajua hawa wananipima hawa. Aha. Pale pale sheshe nikatuma. Nikamuuliza mwanangu, hivi na nyie mnanijaribu mimi? Akasema alikuwa anakupima tu aone kama kweli unaweza ukawa mtu wa kutoa msaada haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Adui anataka kujua uwezo wako. Adui anataka kuziona nguvu zako. Sisemi kama wale ni maadui, wale wako kazini. Unanisikia? Wale wako na wao wanatafuta tafuta wajue nguvu za mtu fulani ziko wapi. Na adui anataka kujua nguvu zako ziko wapi, umesimamia wapi, ili aweze kukuporomosha. Usikubali kuporomoshwa, kaa kimya. Kaa. Ndio maana watu wengi hawajui siri ya kujenga hapa. Kama wote hata mliomo humu ndani hamjui. Nyie mlikuwa mnaona jengo linaje? Ndio maana hata ramani watu wengine hawajui iko wapi.
Hawajui. Nilikaa kimya kwa sababu tungekuwa ni watu wa kusema sema, tunaita watu wanakuja hapa kuchangisha na tusingelimaliza, na pengine tungepigana na mapanga mkatawanyika. Lakini nashukuru Mungu amenipa moyo mkuu sana. Na wewe na moyo mkuu sana wa kuzuia mambo yako. Huyu mtu Hezekia alikuwa mfalme aliyefanya maajabu kwenye nchi yake, Yuda na Yerusalemu. Israeli walikuwa wamefanikiwa sana, hapakuwepo na vita, maana huyu ni mtoto wa Daudi huyu. Lakini maadui zake waliotea, walisikia kaugua, wanasubiri afe, lakini hakufa. Wakasema ngoja tumpelekee zawadi. Walituma barua kwamba tunakuja, akasema njoo. Wakamletea zawadi, akapokea. Kwa hivyo hata zawadi zingine zinazotoka kwa maadui zinaweza zikawa ni hatari sana kuangusha maisha yako. Si kila pesa ambayo unaipokea ina baraka au ina kibali cha Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Haleluya. Kwa hiyo Hezekia aliona kama amefanikiwa. Siku moja mtumishi wa Mungu hapa alimleta mtu ofisini, akanipigia simu asubuhi asubuhi, akaniambia ninakuja na mtu ambaye ulimuombea, mtoto wake amepona, analeta shukurani. Zile hela zilikuwa za 5,000 5,000, kama 300,000. Nilikuwa nataka kwenda shamba. Zile hela nikawa nimeziweka kwenye begi, nikaondoka nazo, nikaenda nazo shamba. Wakati ninaenda kulipa watu, moyo unasema usiende shamba, moyo mwingine unasema nenda. Baadaye sasa ndio nikavunjika mguu. Ile ajali ilikuwa ni ya pili yake, mwezi wa tatu, ilikuwa mwezi wa pili. Kwa hiyo niliandamwa na matukio mawili yanayofanana, lakini kupitia watu wa karibu. Amen. Kwa hivyo alipotoa zile pesa, moyo wangu ukaniambia hii sio shukurani, kuna jambo linatafutwa hapa. Na kweli jioni yake ndio nikavunjika mguu. Na nilipovunjika mguu sikusema, nilikaa kimya. Sikutoka siku tatu. Siku ya Jumapili nisimama hapa nikahubiri. Watu wananiona chechema, imekuwaje saa mguu tu ulikuwa unauma, kumbe mguu ulivunjika. Niliponea ndani. Mfupa ulipasuka hivi kama nchi tatu. Ulikuwa unauma, lakini nilijikaza kisabuni, wanasema ujikaza kisa. Sikuambia. Nilikuja kusema baadaye wakati nimepona. Na nilipopata ajali, niliendesha gari siku hiyo hiyo na majeraha, nikaenda mpaka Dar es Salaam. Nilifika saa 1 jioni. Kwa hivyo dunia inatutafuta. Dunia inayatafuta mawasiliano yako. Dunia inatafuta mafanikio yako. Dunia inataka kujua nguvu na uwezo ulionao. Dunia haitakuacha hivi hivi, ni lazima ikuporomoshe. Ninatoa mifano hii ili kusaidie kuzuia mashambulizi ya adui ili asikuangushe. Haleluya. Wana wa Mungu wengi leo wameanguka. Leo hawako kwenye ibada, leo hawako kanisani, leo hawana Mungu ndani yao. Ni kwa sababu waliachilia maungo. Kuna msemo unasema no free lunch. Hakuna chakula cha mchana cha bure, Hakuna breakfast ya bure, hakuna zawadi ya haleluya. Kwa hivyo baada ya yule ndugu kutoa zile pesa, niliambiwa kabisa kwamba hawa hawajaja kutoa shukrani. Kwa hiyo alikuwa anatafutwa huyu mtu pengine afe, akizitumia tu hizi hela anafanyaje? Na mimi sikuzitumia. Mimi situmiagi kirahisi hivyo hivyo. Zilipokuja zikaingizwa kwenye akaunti kimya. Japo nilivunjika, walijua yani ili bomu alijammaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mnaweza mkawa na watu humu, adui akawatumia kwa ajili ya kukushusha au kukuangusha. Na mara nyingi hao wanaoimba ndio wanaoangukaga sana huku. Wengi wanaosimama simama hapa, wanaotangaza huku, wanaohubiri huku. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Kwa adui anataka kujua siri ya nguvu zako na uwezo ulionao. Hata kama unakaa huko, si unasimama kuinua mikono unamtukuza Mungu, hapo hapo atapitia hapo hapo. Kwenye mahitaji ulionayo utawaambia watu, jamani, mimi na shida hivi. Mume wangu toka amesafiri hajarudi, hajanitumia hela. Wasema hapo hapo wanapata nafasi. Haleluya. Hata kama una mchumba leo, usiwaambie watu huyu ndio mchumba wangu. Acha kwanza, tulia. Nilimuuliza mwanangu yule anayeoa, mwanangu, mbona hujatuambia muda mrefu? Akasema hivi, yeye amefundishwa kutokusema siri zake mpaka pale anapoona pako. Nikasema kumbe mtoto huyu ana akili. Angekuwa mwingine anamleta pale nyumbani, hapa. Na binti labda anakuja kushinda anakula hapo hapo. Unajua sisi kwetu tunaangalia ulaji. Unamwekea manyama hapo na huyu hamna, huyu baba hamna. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nimeshiba. Soda unakunywa nusu gilasi. Wakileta maji hata kama una kiu unaweka nusu gilasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usimwambie adui yako wala usimuonyeshe adui yako uwezo wa nguvu zako. Kwa matatizo mengi watu walionayo ni kwa sababu wanabwabwaja, wanaorolonga, wanaongea tu. Kama yule mwanamke aliyepoteza mume wake kisa mashoga. Na humu kanisani mashoga wamevunja ndoa zenu. Marafiki wamechukua wake zenu, wamechukua waume zenu. Wewe si unataka uonyeshe kwamba anakupenda bwana? Nyamaza kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, sasa we baba, kwa nini wewe huna nyumba? Sasa mimi nauliza, nyumba ya nini? Nyumba ya? Sina watoto kwamba wananyonya. Mama. Kwa maana hata kama nikiwa na nyumba mimi nitakwambia nilipo. Eti nitakwambia. Sio rahisi sana mpaka nikwambie ninakoishi. Labda kama unakuja kunioshea vyombo. Lakini kama huji kwangu kufanya kazi yoyote sikwambii. Utaniuliza mchoyo. Acha niwe mchoyo, lakini itapunguza vita. Itapunguza nini? Vita. Wana wa Mungu, mataifa yote duniani yana siri na kuna vitengo vya kutunza siri.
Siri. Na hata ndani ya nyumba ya Mungu humu sisi tunatakiwa kuwa watu wenye siri, kulinda siri zetu. Hata biashara yako simwambie mtu unavyochanganya unga, unachanganyaje walishe. Aende chuoni kwa Katonda, yeye ndiye akaseme, maana yeye ndiye ana kibali cha kufundisha. Lakini wewe unaambia mimi sijui, wewe twende huku, unampeleka pale Katonda na anapata laki yake, maisha yanaendelea. Haleluya. Huo sio uchoyo. Wachina vitu vyao wanaandika Kichina ili ukitaka kuviunganisha ushindwe mpaka umlete Mchina. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya leo nitawaombea vichwa hivyo. Unajua tatizo liko kwenye kichwa. Mtu anaweza akaambiwa mara nyingi lakini asielewe. Kutoelewa ndiko adui anakokutumia kukupiga. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Rais amebadilisha baraza la mawaziri. Si umeona? Kabadilisha, si ndio? Anabadilisha angalau mahali panapovuja pazibwe mwanya ule wa kuvuja. Na mtaona pengine hata umeme hautakatika. Maana yake yule mvujishaji kaondolewa pale. Hiyo ndio namna ya kulinda mambo yako. Unajua taifa kama linakaa watu wananungunika, umeme hamna, maji hamna, tayari unaonekana udhaifu wako. Amen. Hakuna sababu ya wewe mtu kujua mambo ya nyumbani kwako, kwamba leo una chakula, leo una mafuta, hujapaka, unatoka nyumbani umeparuka paruka, ukiulizwa sina mafuta mwenzako, chukua hata ya kula paka, kwani kuna shida gani? Hivi ukipaka mafuta ya mawesi kuna shida? Ila nguo itachafuka, lakini umepiga uso unang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanaficha umaskini wako na ufukara wako. Kasabuni sasa, katafute nani yale manini, mamrenda yale. Unafanya hivi anatoka na povu na wa uso. Haleluya. Chukua jivu kutulia meno. Sio unakuja hapa meno yamejaa chakula unasema una dawa ya mswaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana, bali yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Mungu anazo siri zake ambazo hajazifunua na hatuhitaji kuzisema. Na ndio maana mtu akiniuliza kitu ambacho Biblia haijasema siwezi kukujibu.